Hii ni Habari Kwanza.
Niko na mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kindakindaki zaidi, mkono wangu wa kushoto na mkono wangu wa kulia. Swali ni moja tu na au swala ni moja tu hapa mjini, ni utambulisho wa kocha mpya wa klabu ya Simba. Bwana, mambo vipi?
Na fresh kabisa mwanangu.
Wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Tahir au kwa jina lingine naitwa Moses.
Simba damu,
Simba damu damu, hata kuchana unakuta Simba tu hapa.
au sio?
Kweli mwanangu.
Bwana, jana klabu ya Simba imemtambulisha kocha mpya Zoran.
Ndio.
Wewe unamzungumziaje?
Zoran nikizungumzia katika ukanda wa Afrika, ni kocha mzuri kutokana na tunaona alifundisha Al Merrikh, akafundisha Al Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni kocha mzuri, mimi namzungumzia. Kwa hiyo na tunategemea makubwa kutoka kwake kwa sababu ni kocha ambaye ukiangalia katika mfumo ambao alikuwa anafundisha, ukizungumzia Al Merrikh na Al Wydad Casablanca, inaonekana ni kocha mzuri kinoma.
Ukiangalia profile ya Zoran, amejikita sana katika mechi za klabu bingwa, yani mechi za kimataifa, nikizungumzia CAF Champions League, Confederation huko. Na lengo la Simba kwa msimu 2022 2023 ni kufika hatua ya nusu fainali au fainali kabisa, na ni moja kati ya vipengele vilivyo katika mkataba wa Zoran. Wewe unaiona Simba msimu 2022 2023 katika hatua wakipiga hatua zaidi kutoka tofauti na hatua hii ya kuishia robo fainali?
Sisi malengo kama ya Simba, hata msimu uliopita tulikuwa tushapanga twende hadi fainali, lakini itokea mistake tukakosa. Lakini kwa mpango huu ambao tumekuja na Zoran kocha mpya, na tushaona kabisa kwamba hapa tuna uwezo, kwa sababu hata timu yetu Simba kuna baadhi tumefumua, tunaongeza nini? Tunaongeza nguvu. Kwa hiyo tunatarajia kwenda hadi kufika fainali, sio nusu fainali tu, tunataka tuchukue fainali.
Ukiangalia timu walizotoka, mfano timu ya Wydad Casablanca ni timu kubwa na ambayo ina wachezaji pia wazuri. Kwa wachezaji waliopo klabu ya Simba unahisi kocha anaweza akapiga hatua kweli?
Lazima tupige hatua kwa sababu unajua mpira ni ushirikiano uwanjani na ni kujituma. Kwa hiyo tukisema tumejituma, tukaachana kwamba ati wachezaji wako hivi, umoja wetu ule tunaweza tukasaidia tukafika mbali sisi, tukachukua hata hiyo ubingwa.
Ukizungumzia kwa upande wa Bongo ama Tanzania, kwa makocha mbalimbali wanaokuja, sasa makocha wazungu wanaokuja Tanzania, waonekana kwamba wanakuwa na CV kubwa, ila wakifika kwenye ligi ya Bongo wanafeli. Na watu wengi wamekuwa wakizungumzia labda mambo ya kishirikina yanahusishwa kocha anapokuja kwamba kuna vitu vinafanyika ili kocha asiperform. Hilo swala unalizungumziaje wewe?
Ukizungumzia masuala ya kishirikina hapo nakataa. Unajua katika mpira, unajua hata sisi ni wanadamu. Kutokana uwanjani vile tunapokuwa tunacheza, ndio maana unakuta kocha kuna watu wake ambao anawaamini sana. Kwa hiyo anaweza akasema huyu namweka, huyu namna gani vipi. Ni kutokana na maelewano kati ya kocha na mchezaji. Sio kwamba ukisema ushirikina hapo mimi nakataa.
Kwa hiyo tubaki kusema kwamba mpira ni sayansi.
Mpira ni science na technique basi.
Oya, upande wa mkono wangu wa kulia unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Suleiman Baungombe.
Hamidu.
Na ya
Ni mshabiki wa Simba. Nadhani umesikia taarifa ya ujio wa kocha mpya Zoran Mak.
ya
Wewe unamzungumziaje kwa upande wako kutokana na CV alizonazo, pia klabu alizopita ni klabu kubwa, pia ukiangalia hatua alizofika, alifika hatua nusu finali klabu bingwa, hatua robo finali, pia hatua ya makundi alifika. Wewe unamzungumziaje?
Kwa mimi naweza nikamzungumzia, anaweza akaleta makubwa katika timu yetu ya Simba kwa sababu ana skills ya kutosha, yani ana skills ya kutosha toka hapo nyuma alivyokuwa anacheza, ana coach watu kwa jinsi alivyoonyesha onyesha, anaweza akatufikisha mbali.
Unaona kwamba nani profile ya Zoran na ya Pablo, ukiangalia zaidi ya Pablo unaona ni kubwa zaidi. Na tumeona Pablo amefeli, ameondoka Simba. Kwa hiyo unahisi ujio wa Zoran unaweza ukawa chachu zaidi ya Simba kupiga hatua?
Yeah, kwa sababu Pablo alikuwa amebezi sana Ulaya. Huyu Zoran alikuwa ni wa hapa hapa Afrika, amefundisha sana timu nyingi za Afrika. Kwa hiyo ana skills kubwa kuhusu timu za Afrika.
Kwa hiyo tuseme kwamba Pablo mazingira ya Afrika lilimshinda.
Yalimshinda ya limemshinda
Kwa hiyo soka la Afrika lilimshinda. Kwa hiyo una matumaini na kocha Zoran?
sana tu.
Ukiangalia profile ya Zoran bwana, yeye kwa imebezi sana kwa upande wa mechi za kimataifa. Nikizungumzia labda klabu bingwa, pia na shirikisho. Wewe unaiona wapi Simba ya msimu 2022 2023 katika masuala ya mechi za kimataifa?
Katika kuizungumzia Simba kuhusu
Mechi za kimataifa.
mechi za kimataifa na Zoran, Mimi naona tutafika mbali.
Ukiwa na Zoran. Hatokomea robo finali?
Hapana.
Una uhakika?
Kabisa.
Maana mpira huu unabadilika na mara nyingi tumeona kwamba klabu za Tanzania zimekuwa zikiwapokea makocha kwa mbwembwe sana, na pia wanapowaacha pia wanawaacha vibaya. Ili tutegemee kwa Zoran kweli atadumu?
Zoran lazima adumu kwa sababu ana technique.
Maana ukiangalia kwenye mkataba wake hapo, kwenye mkataba aliopewa Zoran ni wa mwaka mmoja. Kama ni kocha mzuri, kwa nini Simba asipe mkataba hata wa miaka 3, miaka 4 au miaka 2? Wamempa mwaka mmoja.
Mtu kumwamini moja kwa moja ni kazi kidogo. Kama Yanga alienda Makambo kumwamini haraka haraka akashindwa, Mayele kaenda mpaka wanakuja kumwamini wamechukua muda kidogo. Kwa hiyo tutegemee tu kwamba Zoran tumempa mwaka mmoja ili tumwangalie, ila sisi tuna imani naye kwamba anajua.
Uoni kwamba mtu mfano kocha Zoran amepewa nani mkataba mfupi mwaka mmoja, sio kwamba Simba wamwamini sana, hawana imani naye sana kihivyo, ila wanataka wamweke kama sehemu ya matazamio.
Hapana. Ukisema amwamini kabisa mimi nakukatalia. Kwa sababu gani? Kama amwamini wangempa miezi 6, wamempa mwaka mmoja, wanamwamini ila kiasi, sio kwamba wanamwamini ile, ila wanamwamini kiasi.
Wanakuita nani?
Astiri Gongwe.
Shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Dar es Salaam Young Africa.
Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Mabingwa sio?
Wa muda wote.
Mara 28.
Mara 28.
Jana wapinzani wenu Simba Sports Club bwana wametambulisha kocha mpya. Nahisi unamfahamu, si ndio hivi?
Ndio, Msebia.
Msebia huyu.
Ndio.
Sasa kwa upande wako unaonaje hili swala kwamba tukianza tukiangalia profile ya kocha huyu ni kubwa, aliwahi kufika nusu finali ya klabu bingwa akiwa na Wydad AC.
Ndio.
Pia aliwahi kufundisha timu moja ya Khartoum Sudan ambayo inajulikana kwa jina la Al Hilal Club. Wewe unamzungumziaje?
Ni kocha mzuri, wampe muda, lakini tatizo ni kwamba aliyowafundisha kule sio wanaokuja kuwafundisha Tanzania.
Tofauti itakuwa sehemu gani?
Tofauti ni viwango, mahitaji ya timu na pressure iliyonayo timu kwa wakati, pamoja na mazingira.
Kwa pamoja na mazingira ya sehemu mbili tofauti.
Kwa hiyo ubora wake wa nje ya Tanzania tusiulazimishe utokee ndani ya Tanzania. Tutakuwa tunamforce kufikiri na tutakuwa tunamkosea pia. Apewe muda.
Tuseme kwamba kwa utambulisho huu, je, unaiona Simba inapiga hatua zaidi ya ilipoishia msimu huu kwenye kwa upande wa mechi za kimataifa klabu bingwa kwa shirikisho ambapo walishia katika hatua ya robo finali, si ndio hivyo?
Yes. Ndio.
Je, unaona Simba inaenda kupiga hatua wakiwa na kocha huyu?
Itasogea kimataifa, lakini sio kwa ligi ya ndani.
Kwa nini?
Kwa ligi ya ndani bado kuna uzoefu unaohitajika.
Kwani ukiangalia takwimu zake za ligi, upande wa ligi, kwenye mechi 28 ameshinda kama mechi 12 hivi. Kwani huoni hizo takwimu zimekaa vizuri?
Hapana, hawana wafungaji wa kudumu, alafu pia timu yao haina first 11 ya kudumu, kitu ambacho ni hatari kwa kocha mpya. Atakuwa kila siku anapanga na kupangua, anapanga na kupangua. Kumbuka mechi zinazidi kupita, yeye katika kujenga timu mechi zinazidi kuisha. Kwa hiyo itawagharimu kwenye ligi ya ndani, ila kimataifa kila mchezaji atacheza kwa individual experience, kitu ambacho kitawasaidia kimataifa, lakini sio ligi ya ndani. Ligi ya ndani bado mtani mimi ni back to back.
Awamu ngapi unachukua?
Mara tatu inatosha tu, inakuwa 30 plus basi na kuruhusu endelee.
Sio kwamba hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara, maana kipindi kile alipokuwa Simba pia alisema wanachukua karibia mara 10, na sasa hivi Haji Manara anasema kwamba mpaka 2030 ndo wataachia kombe la ligi.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Mimi naongea kwa taratibu za kimchezo kwamba Yanga sasa hivi kikosi chetu hakitengenezwi, kinafanywa recovery kwa yale mapungufu tulionayo, lakini mwenzetu anatengeneza kikosi. Kwa hiyo mimi katika recovery, nikishafanya recovery nitachukua kombe la pili la tatu, basi labda timu itakuja ku drop mechi, yani msimu wa tatu, kitu ambacho tayari na vikombe vitatu mkononi, nikijumlisha na zile 28, nafikiri hesabu za Memko ziko wazi zinasaidia.
Kwa upande wako sasa, huoni kwamba kocha huyu mpya aliyekuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaenda kuwa ni challenge mpya kwa kocha Nabi wa Dar es Salaam Young Africans?
Hana madhara kwa ligi ya ndani, ila kimataifa.
Kwa hiyo madhara yake hapo kimataifa, sio kwa ligi ya ndani.
Kimataifa, sio kwa ligi ya ndani.
Una uhakika?
Uhakika utanitafuta.
Basi shukrani.
Amen.
Nadhani cha msingi zaidi wazingatie sana kwenye masuala ya usajili, kwa sababu ukiangalia Simba sasa hivi tofauti na ile Simba ambayo iliyofika robo fainali kipindi kile, miaka yote iliyofika robo fainali, Simba sasa hivi wachezaji wengine wameondoka. Kwa hiyo nadhani ana jambo kubwa sana la kufanya, akizingatia kwenye masuala ya usajili, azidishe mazoezi ya wachezaji. Inaonekana Simba sasa hivi tofauti na kile kipindi, kwa hiyo inabidi aongeze, kuna vitu aongeze kwenye timu tupate kufika mbali zaidi.
Cha mwisho, unazungumziaje fainali ya siku ya Jumamosi?
Fainali siku ya Jumamosi, mimi nadhani hiyo ni uhakika, kila mtu anajua moyoni mwake.
Tunatoboa?
Kutoboa tena, yani hiyo kama ibada.
Coastal sio watu wazuri lakini.
Coast, sisi Coast kwanza, sisi Coast hawatusumbui, ndio maana tushajihakikishia ushindi mapema, kwa sababu tunajua Coast ni wadogo zetu. Hata mechi iliyopita nadhani wenyewe mmeona mpira tuliowachezea. Kwa hiyo sisi Coast hawezi kutusumbua. Labda ingekuwa timu nyingine tunasema hatujawahi kucheza nayo, hatuna uzoefu nao sawa, lakini Coast ile kama maji tu.
Kama kawaida tunateleza tu sasa.
Kwa hiyo ni uhakika msimu huu mnakusanya yote matatu?
Matatu yote ni uhakika. Yaani labda hapo nadhani waanze kufikia kuanzia mwakani, kwa sababu mwaka huu yote watuachie watutengee vifungu vyetu, labda kuanzia mwakani. Ndio maana umeona timu zote zingine zinajipanga kuanzia mwakani. Ushajua huu mwaka Yanga hatari, Yanga katoboa.
Basi shukrani.
Asante sana.